Katika mfululizo wa mahubiri ya Neema Inakutafuta yanayorushwa mubashara kabisa.
Usikubali neema ipite bure, kwani leo ni
Ni namna gani tutasoma Biblia, ni namna gani tutasoma vitabu vya roho ya unabii na machapisho.
neema inakutafuta, haijalishi umetenda.
Paulo mtume, si mtume wa wanadamu,
Paulo mtume, sio mtume wa wanadamu.
Neema ya Mungu iokoe.
Unaweza kudhani unamtumikia Mungu, kumbe unapambana na Mungu.
Sauti inayokuja hewani sasa si nyingine, ni sauti ya mchungaji ama Sheikh Khalid Sadiki Juma. Yeye anakuja na somo linalosema dini ya Yesu ni ipi? Ninaamini ya kwamba hubanduki hapo, na wewe unaendelea tu kuperuzi kuona namna ambavyo waweza kujipatia habari hizi kwa ukweli. Ana msemo wake, anasema anataka kuweka haki na batili ili wewe uweze kuchagua haki. Karibu.
Wahaza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nina kusalimuni nyote waliumini na waliuminati, wanawake na wanaume, nyinyi mnaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba yeye ndiye Mola na hakuna Mola mwingine anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake. Nami leo nimekuja hapa na Sheikh Sogoya wa Sogoya. Inshallah tafadhali waweza kuketi. Basi baada ya hapo tuendelee katika kipindi chetu. Na awali ya yote basi sisi tutakuwa wenye kufanya dua, na baada ya kufanya dua basi tutaingia katika mada yetu ya leo kama presenter alivyokwisha kuitambulisha. Basi na tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, wewe uliyeumba vinavyoonekana na visivyoonekana, wewe Mungu unayetufanya maghfira, ukatufutia maovu na madhambi, ukatuongoza katika njia iliyonyooka, na hakika katika njia hiyo basi siku moja akhira tuweze kupata nafuu, nasi tuweze kuingia katika Firdausi, maana tukiwa Firdausi tutafaidi hakika nawe tutakuwa nawe.
Amina.
Na kwa kusema haya ninamwombea mpenzi mtazamaji, lakini nikijiombea nafsi yangu mimi naenda kutoa dawa na mawaidha haya, basi yaweze kutusogeza karibu kabisa na mahusia yako.
Amina. Amina.
Tumeomba haya tukisema alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin.
Basi mpenzi mtazamaji, jana tulikuwa hapa tukiweka haki na tukatadabaisha vizuri kabisa kati ya utume wa Bwana Paulo, lakini tunamshukuru Maulana kwa sababu haki iliwekwa wazi na tuliweza kuona kile ambacho Mwenyezi Mungu amekusudia kupitia maandiko, yani Qur'an tukufu pamoja na Biblia. Lakini siku ya leo nimekuja na mada nyingine ambayo inakuja kwa mlengo wa swali, na swali ambalo leo tutakuja kuliangalia kwamba dini ya Yesu Kristo ni ipi? Na kwa nini nikaileta hoja hii? Unapokwenda vizuri ukafanya utafiti, liko kapu moja linaitwa Abrahamic Religions. Ni dini ambazo zimeweka msingi kwa baba wa imani Ibrahim radhiallahu anhu, rehema za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake. Na unapoziangalia dini hizi tatu kubwa, yani Wayahudi, Jews, ukachukua na Wakristo, ukachukua na Waislamu, wanakuwa katika kapu moja ambalo linaitwa Abrahamic Religions, ambao ndani yake Ibrahim yeye amekuwa ni baba wa imani, na imani hizo tatu basi zimeweka msingi wake hapo. Sasa katika dini hizi Yuko mtu mmoja jina lake anaitwa Yesu, wengine wanamuita Isa ibn Maryam radhiallahu anhu, rehema ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake. Huyu mtu ameleta mvutano mkubwa baina ya pande nyingi. Unakuta Waislamu wanasema huyu ni Isa ibn Maryam, na yeye wanamweka katika daraja kubwa. Utakuta ameandikwa katika vitabu. Unaposoma Suratu Maryam sura ile ya 19 imeandikwa habari zake, lakini ukisoma sura ya 3 imeandika habari zake. Kwa hiyo wamemsisitiza sana huyu Isa ibn Maryam. Na watu hawa wote ukikaa wanasema huyu Yesu Kristo anapaswa kuwa Muislamu, na hawa wanasema hamna, huyu ndiye Kristo mwenyewe. Kwa hiyo pande hizi mbili zimekuwa katika hali ya kuvutana, wakimtaka Yesu Kristo awe baina ya pande mbili. Kwa hiyo wako wanaomtaka Yesu awe Muislamu, maana kuna vitu wanaamini juu yake, na wako wanaosema hapana, dini hii tunayoifuata aliiacha Kristo, ndio maana tunaita Kristo. Kwa hiyo leo tunataka tupate kile kilichopo baina ya dini hizi mbili, kwamba je, Yesu Kristo aliiacha dini ipi hapa duniani? Sasa ziko hoja ambazo zinajengwa na Sheikh Sogoya, kwa sababu sisi ni watu wa vitabu. Twende katika Luka 4:16. Hoja ya kwanza inapojengwa na ndugu zetu Waislamu wakasema hamna, huyu Isa ibn Maryam yeye atakuwa ni Muislamu, kwa sababu hata Biblia yenyewe inaweka haki hiyo ya kwamba alikuwa Muislamu. Wanajenga hoja mahali fulani. Hebu twende tuione hoja hiyo, kisha tutaipatia majibu kwa kadri wao wanavyoielewa, nasi tutawapa elimu na hikma ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia juu ya habari ya tauhidi, yani elimu ya dini. Inasemaje Luka 4:16? Sheikh Sogoya wa Sogoya, karibu.
Luka 4:16 inasema,
4:16 inasema
akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Bas. Sasa ukirudi nyuma ya Biblia, zile Biblia zenye maana zenye maana yake, inakuja sinagogi ni nini? Ukienda nyuma ya Biblia ambazo wengi wao ninajua wanazo, zinasema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Nisikilize vizuri, hasemi wa Waislamu, anasema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Wa Wayahudi.
Na akisema hivyo watu wanasema jamani, wanaoingia msikitini ni akina nani? Utasikia watu wanasema ni Waislamu. Ala, kama Yesu aliingia yeye ni nani? Utakuta watu wanamaliza wanasema ni Muislamu.
Muislamu.
Kwa hiyo ikifika hapo utakuta Wakristo jasho linawatoka, wameshindwa kutetea mada, wanaanza kukimbizana. Sasa leo sipate wasiwasi, sisi tuko hapa kukutanabaisha kati ya haki na batili, na tuone namna ya kuweza hatua kwa hatua kuzielewa hoja hii. Hiyo ni hoja ya kwanza. Hoja nambari mbili. Hoja nambari mbili, wanasema Yesu Kristo alitawadha, alipata udhu, yani alikwenda akanuia kutawadha na waitu faradhi, akanuia kufanya jambo hili la lazima ili aweze kupata udhu kisha akapate kuswali. Sasa wanauliza wanaotawadha ni akina nani? Hoja hiyo inajengwa katika Yohana 13:5. Shehe wangu Sogoya wa Sogoya, Yohana 13:5, hoja hii inajengwaje? Karibu tafadhali.
13:5
13:5 Yohana Mtakatifu.
inasema, kisha akatia maji katika bakuli,
Aha. Kisha katia maji katika bakuli.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
Asante sana, asante sana. Akaanza. Kwa hiyo wakifika hapo wanasema jamani, wanaotawadha kabla hawajaswali ni watu gani?
Ni Waislamu.
Waislamu. Basi ikifika hapo anajenga hoja, anasema hapana, inawezekana huyu Isa, yani Yesu, naye alikuwa ni Muislamu. Lakini hoja ya tatu inayojengwa katika swala hili, wanasema Yesu yeye alifunga swaumu. Wanaweka wao kwamba alifunga Ramadhani. Wanaijenga wapi hoja hii? Ni Mathayo 4, soma nami 1 mpaka 2, alafu Sheikh Sogoya nitakuambia pa kukomea ili tuweze kuweka haki juu ya hoja. Kwa hiyo hoja hizi nazo nitaenda kuzijibia. Ya kwanza ni msikitini, ya pili kutawadha, ya tatu alifunga. Hebu tuende Sheikh wangu Sogoya, Mathayo 4 1 mpaka 2 inasemaje?
Inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho Mtakatifu na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Aha. Sawa. Sawa.
Akafunga siku 40 mchana.
Asante, asante. Akafunga. Kwa hiyo wanafika mahali wanasema wanaofunga ni akina nani?
Waislamu.
Na hata leo ni Idi Pili.
Yeah.
Kwa hiyo ikifika hapo wanasema asante, na hata wao hawapendi kumalizia aya, wanasema anayefunga ni nani? Sema ni Waislamu. Basi hivyo wanamfanya huyu Yesu Kristo kuwa ni Muislamu. Sasa wacha nijibu hoja moja badala ya nyingine, yani moja na nyingine, moja na nyingine. Nianze na hoja ya kwanza ya kwamba Yesu Kristo anaitwa Muislamu kwa sababu alienda msikitini. Hiyo hoja naanza kuijibu. Labda nitoe history kidogo, nifanye historia. Historia inaonyesha ya kwamba baada ya wana wa Israeli kwenda utumwani huko Babeli, walipokuwa huko, waliporudi wakakuta hekalu lao limebomolewa. Walichokifanya, walianzisha visinagogi, yani vijumba vidogo vidogo au vikutanisho kwa ajili ya ibada. Na vikutanisho hivi walikuwa wakifanya ibada ndani yake. Kwa hiyo kwa sababu hiyo hawa Wayahudi wana vitu fulani fulani ambavyo vinafanana baina ya Waislamu wanaoenda msikitini na kwenye vijumba hivi vidogo vidogo. Vitu hivyo ni vipi? Moja ni chanting. Wanapopiga adhana kwenye masinagogi, adhana inapigwa, yani ule mlio wa adhana, ile wito wa ibada. Wao hawagongi kengele, lakini kuna namna ambayo kwenye sinagogi kuna mlio, kama leo ambavyo ndugu zangu Waislamu utamkuta pale mtu amesimama anapiga pale, anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Anapiga. Na kwa muundo huo unakuta ya kwamba hata kwenye masinagogi nako kulikuwa na muundo huo. Alafu pia ndani ya sinagogi watu hawakai kwenye viti, na kwenye msikiti watu hawakai kwenye viti. Kwa hiyo kinachoonekana ni kwamba kwa sababu tafsiri ya Biblia ya Kiswahili, missionari wa kwanza alikuwa hakijui Kiswahili, maana ni mtu wa ng'ambo. Alipokuja kwenye kutaka Kiswahili akaenda maeneo ya pwani ambayo kuna Waswahili, na wale watu wa pwani walikuwa tayari wana background, wana Uarabu, wana Uswahili. Ikiangaliwa ya kwamba 60% ya lugha ya Kiswahili ni Kiarabu. Kwa hiyo alipokuwa anasimuliwa, yani huyu mzungu anawaambia jamani, kuna kitu kinaitwa sinagogi. Aha, hiki kikoje? Anawasimulia kidogo. Humu ndani watu wako hivi, mazingira yako yako hivi, watu mashehe wanasema kama wanapiga adhana na kama watu wanakaa kwenye mikeka, huu nao utakuwa na dalili ya msikiti, ila msikiti huu sio wa Waislamu, utakuwa wa hao Wayahudi. Akifika hapo, ndio maana tafsiri inasema ni msikiti wa Wayahudi. Na unapoenda ndani ya Biblia, sio sehemu moja tu ambayo imetumia maneno ya Kiarabu. Ndani ya Biblia utakutana na neno mashehe, utakutana na neno idi, utakutana na neno makafiri. Vimewekwa kwa sababu ya ile background ya watu walioweka Kiswahili kwa mara ya kwanza. Sasa wacha niliweke hili vizuri. Wacha niliweke vizuri. Anasema ni msikiti, lakini msikiti huu ni wa Wayahudi. Sasa hebu tulione hivi, ikiwa msikiti ni wa Wayahudi, hivi Wayahudi na Waislamu wana urafiki? Kama Yesu aliingia kwenye msikiti wa Wayahudi, hivi Waislamu na Wayahudi wana urafiki? Twende pamoja nami katika Qur'ani 5:82, 5:82 Qur'ani, ili tuone kwa nini Yesu aingie hapo na je kuna urafiki gani? 5:82 Qur'ani, tuweze kuona jambo fulani na kisha tutaenda katika Qur'ani nyingine ili haki na batili iliwekwe wazi. 5:82, auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasemaje Mwenyezi Mungu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? 5:82 Qur'an inasema
inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine,
utawakuta walio maadui zaidi na nani?
Kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi
Ni Mayahudi. Ni Mayahudi.
na wale washirikina
Kwa hiyo sikiliza vizuri, haiwezekani mtu aende akaswali kwa adui yake.
kabisa,
Na ndio maana anasema ni msikiti wa Wayahudi, lakini mbona pana ugomvi baina yao? Kwa hiyo kama Yesu angelikuwa Muislamu asingeenda kwa Wayahudi, maana hata hivyo Wayahudi na Waislamu wana nini? Wana uadui.
wana uadui.
Kwa hiyo sio swala la msikiti wa Waislamu, hauitwi msikiti wa Waislamu, bali ni msikiti wa Wayahudi. Na kilichofanywa hapo ni kujaribu kulinganisha kilichokuwa kinafanyika huku na huku. Sasa haki itabainishwa sehemu moja. Qur'ani 22:40. Qur'ani 22:40 anasemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Habiba Rasulillah, naye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anapopewa wahai kutoka kwa Allah, anasemaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika aya hiyo Qur'ani 22:40 anasemaje? Karibu mja wa Mwenyezi Mungu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Anasema 22:40,
Anasema 22:40,
ambao wametolewa majumbani
ambao wametolewa majumbani.
mjini mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu asingaliwakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangalivunjwa mahekalu
Sawa. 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 Moja, yangelivunjwa mahekalu
na makanisa
na makanisa.
na nyumba zingine za ibada.
Nisikilize vizuri, hilo neno nyumba zingine za ibada zilivyotafsiriwa kwenye Kiswahili, unapoenda kwenye matini, yani lugha mama ya Kiarabu, hatumii tu lugha zingine au majumba mengine. Kwenye hiyo aya ya 22, Qur'an 22:40, unapofanya exegesis, linguistic analysis, yani kuchambua, maana kila jambo lazima liwekwe vizuri, punctuation, kama pana nini pana nini. Sasa wacha nifanye linguistic analysis kwenye fungu hilo, yani ninyambulishe kwa muktadha wa lugha. Katika Qur'ani 22:40 yametajwa majina manne. Jina la kwanza mahekalu yanaitwa Sawaamiu, Sawaamiu. Lakini makanisa yanaitwa Wabiaun, Wabiaun, na masinagogi yanaitwa Salawaatun, Salawaatun, na misikiti inaitwa Masaajidu. Kwa hiyo unagundua ya kwamba ingelikuwa msikiti na sinagogi ni kitu kimoja, kwenye lugha ya Kiarabu pasingelikuwa na majina mawili tofauti.
Kabisa.
Angelikuwa tu ametumia jina moja ya kwamba hayo masinagogi yaitwe masaajidu, lakini msikiti ni masaajidu na masinagogi yanaitwa salawatun. Kwa hiyo ukija katika lugha unagundua kwamba msikiti na sinagogi ni vitu viwili tofauti, isipokuwa kuna mambo yanashabiana, ikiwemo swala la adhana, ikiwemo na swala la kukaa katika mikeka. Lakini msikiti wa Wayahudi hauwezi ukafanana na msikiti wa Waislamu, maana baina ya dini hizi mbili wana uadui kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani 5:82. Wanaoelewa wapunge mkono na kusema basi Allah tujalie tuweze kuelewa tena. Asante sana. Baada ya hoja hiyo, labda niende katika hoja nyingine. Yohana 13:5 wanasema hamna Yesu Kristo atakuwa Muislamu kwa sababu alitawadha. Sasa ninaomba hapa elewa lugha. Hivi Yesu alitawadha au aliwatawadha? Nisikilize vizuri. Uzuri nimeshawahi kutawadha nikaingia kuswali. Ninajua kunuia namna ya kutawadha kuingia kuswali. Kwa namna hiyo nitawaambia siri kubwa. Wale ambao hawajui namna ya kutawadha kwa sababu wako hapa hawawezi kuielezea hii kwa kina. Hebu nenda Yohana 13:5, jenga hoja hapo ambapo wanasema Yesu alitawadha akaingia katika ibada. Hivi aliingia ibada gani na ilikuwa kuwaje? Yohana 13:5 inasemaje Biblia?
Inasema kisha akatia maji katika bakuli,
Inasema akatia maji katika bakuli
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
akaanza kuwatawaza. Hivi hapa anatawaza yeye au yeye anawafanyia wengine? Tukiwa msikitini, imamu anatutawadha au kila mmoja anajitawadha mwenyewe?
Kila mmoja kiaina
Kwa hiyo utawazo huu haufanani, maana Yesu anawatawadhisha watu, lakini msikitini kila mmoja anatawadha.
kabisa kivyake.
Asante sana, marhaba Sogoya wa Sogoya. Hebu tuende tena tuijenge hoja. Malizia hiyo 13, endelea.
13
13:5, endelea.
anasema akawatawadha miguu wanafunzi
Akawatawadha miguu wanafunzi.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Asante sana Waislamu ambao ni ndugu zangu, mnakubaliana kwamba je, tukitawadha msikitini tunajifuta kwa kitambaa? Jibu ni hamna. Ukitawadha ukimaliza ni safari na maji yako. Lakini utawazo wa Yesu akishakumaliza anakutawaza alafu kisha anakufuta kwa kitambaa.
Moja kwa moja
Kwa hiyo habari ya kutawadha huku ni tofauti sana na kutawadha huku. Lakini pia ukifuatilia vizuri utagundua baada ya mtawadho huu walienda wakala meza ya Bwana, mkate pamoja na divai, jambo ambalo ninafikiri msikitini litakuwa ni bidhaa kubwa na haifanyiki.
kabisa.
Sasa tuendelee kidogo Sogoya wa Sogoya ili tuweke jambo hili vizuri. Yesu wanasema alifunga swaumu. Alifunga kitu gani? Swaumu. Kufunga si dhambi, lakini Ramadhani ina masharti. Sharti moja, Ramadhani ni siku 30. Ukimaliza Ramadhani siku 30 au sawasawa na mwandamo wa mwezi utakavyokuwa, kinachofuata utaingia sita tushawari sita, na hazitimii sawasawa na alizozifunga Yesu. Twende Mathayo 4 soma 1 mpaka 2, kisha utasisitiza pale tunachotaka kukizungumza. Mathayo 4:1 mpaka 2 inasemaje?
Mathayo 4:1-2.
Inasemaje?
Kisha Yesu alipandishwa na Roho
Alipandishwa na Roho nyikani
nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
ili ajaribiwe na Ibilisi.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Asante sana. Moja, Yesu alifunga siku 40 sio 30. Hata ukijumlisha zile sita hazifiki 40, lakini alifunga usiku na.
Mchana
Lakini ndugu zangu Waislamu, sisi si tuna daku, sisi si tuna futuru.
kabisa.
Kwa hiyo ufungo wa Bwana Yesu ni tofauti na mfungo huu, tusitake kuulazimishia.
Dafu lipo kabisa kabisa
Na uzuri, kwa sababu siko hapa katika kutukana watu, siko hapa katika mimi ni haki, jambo langu ni kutanabasha haki na batili. Kwa hiyo jambo hili huwezi ukalijengea hoja. Kama unataka kujenga hoja, basi ijenge hoja iliyoshiba. Basi hata sisi tunapokaa tuseme kweli hapa ndugu zetu wamejenga hoja, lakini katika hili wallahi wa billahi wa tarahi naona ni msiba tu katika misiba.
kabisa.
Twende Shehe Sogoya tumalizie hoja sasa. Hizo hoja nimezishapangurua tayari, nimeshaziweka kando. Labda nije nizungumzie jambo moja. Sasa leo ukiangalia Waislamu na Wakristo, nani wanamfata Yesu kwa masharti ya dini? Nani wanamfata Yesu alivyofanya? Maana mimi ninajua msikitini hatuimbi. Hivi wanaoimba ni Wakristo au Waislamu? Kati ya Wakristo na Waislamu nani wanaimba? Wakristo. Hivi Yesu aliimba na wanafunzi wake? Twende ili tumalize hiyo Mathayo 26, 26, 30. Hapa ndio mteremko unapotokea, tunaenda kumalizia na kuhitimisha. Mathayo 26, 26, 30 inasemaje?
26
26, 26, 30 Mathayo inasemaje?
inasema hivi: nao walipokuwa wakila,
Inasema hivi, walipokuwa wakila,
Yesu alitwaa mkate akabariki,
akatwaa mkate Yesu akaubariki, akaumega,
akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mule, huu ndio mwili wangu.
akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle. Alafu endelea.
Akitwaa kitambaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Sawa, kikombe, akashukuru, akawapa, akasemaje? Sawa sawa sawa, sawa,
Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
sawa, sawa, sawa,
Nao Walipokwisha kuimba
Walipokwisha, yani Yesu na wanafunzi wapo wamemaliza kunywa divai na mkate. Walipomaliza wakafanya nini? Alafu wakaenda wapi?
wakaimba, wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni.
Wakatoka nje mlima wa Mizeituni. Kwa hiyo leo wanaomfuata Yesu kile alichokiacha, moja sharti wale mkate, mbili wanywe divai, alafu pia na waimbe. Jambo la pili, Luka 22:39 40, 39 40 22 Luka, tafadhali, alafu twende tumalizie aya kadhaa, muda wetu unatutupa mkono. Sogoya wa Sogoya.
Ndiyo
Luka 22:39 mpaka 41 inasemaje?
inasema akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake nao wakafuatana naye.
Inasema sawa sawa, sawa
Alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
sawa, ndio, sawa, endelea.
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba.
Mwenyewe akajitenga nao mtupo wa jiwe, alafu akafanyaje? Leo kati yetu sisi na wale ndugu zetu, nani anapoomba anapiga magoti? Basi asante, marhaba, Mwenyezi Mungu inshallah kufanya wepesi. Kwa hiyo ukiangalia dini ambayo Yesu Kristo aliacha imeendelea, lakini pia hebu tuone neno dini lina maana gani? Yohana 14:6. Yohana 14:6. Neno dini ni neno la Kiarabu na maana yake ni njia. Unaposoma Suratu Fatiha, sura ya kwanza kabisa, anasema auzu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi sallallahu. Na tafsiri yake inasema, moja ya aya hiyo pale anaposema katika habari ya dini anasema utuongoze katika njia iliyonyooka. Kumbe dini ni njia. Hivi Yesu Kristo anasemaje katika 14:6 Yohana? Anasemaje huyu Yesu Kristo?
Anasema hivi, Yesu akamwambia,
Anasema hivi, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli.
mimi ndimi njia na kweli na kweli.
Kwa hiyo unaposoma Sura Al-Fatiha, wewe Muislamu unaposoma utuongoze katika njia, njia ni dini, na hiyo ndio iliyonyooka. Na Yesu anasema mimi ndimi njia. Kwa hiyo Yesu Kristo mwenyewe ndiye njia. Yaani kwa kusema hivi, Kristo ni personal sasa, lakini unapokuja kwenye system ndipo unaupata Ukristo. Kwa hiyo njia iliyonyooka inayoanzishwa na Kristo, basi anayeibeba ni Kristo na mfumo wake ndio unaitwa Ukristo. Kwa kusema hivyo, dini ya Ukristo ndiyo njia iliyonyooka. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kusema hivyo, Qur'ani 43 ile 60 61, Mwenyezi Mungu anasema nini ili tuweze kumaliza vizuri na kisha tusome habari moja tu alafu tumalize. Qur'ani, soma nami Sogoya wa Sogoya, 43 60 mpaka 61 inasemaje?
Inasema hivi,
Inasema hivi.
na kama tungalipenda tungewafanya malaika kuwa wakazi wa ardhi hii badala yenu.
Sawa. Sawa.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia, musikifanyie shaka na nifuateni.
Nabii Isa yeye ndio alama ya kiyama, kuwa kinaanza. Musikifanye shaka, mfuateni Nabii Isa.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Hiyo ndiyo njia iliyonyooka, hiyo ndiyo dini iliyonyooka. Maana nimesoma Sura Al-Fatiha nikawaambia dini, na aya hii inasema basi utunyoshe katika njia iliyonyooka, utuongoze, na dini hiyo si nyingine isipokuwa ni dini. Hebu Sheikh Sogoya nisaidie hicho kitabu cha maisha ya Bwana Muhammad ili nisome. Unajua kiukweli huwezi ukamfanya Yesu kuwa Muislamu kwa sababu wa kwanza katika kusilimu, Uislamu ulikuja baadaye wakati Yesu ameshaondoka. Na Muislamu wa kwanza kutokana na kitabu hiki cha maisha ya Muhammad anaonekana ni mwanamke, naye si mwingine ni Bi Khadija, mke wa kwanza kumuoa Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo unagundua ya kwamba kama Muislamu wa kwanza ni Bi Khadija, anasema hapa, anasema hivi, basi Muislamu Wa mwanzo kabisa ni mwanamke.
Sema kwanza.
Anasema ukisoma vizuri hapa katika maisha ya Muhammad ukurasa wa 18, Muislamu wa kwanza ni mwanamke. Na wakati huo kama Uislamu ulianza wakati wa Muhammad, wakati huo Yesu alikuwa alishaondoka. Huwezi ukambambikizia Uislamu
kabisa.
Tusimame. Ewe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, wewe unayetutaka tuongozwe katika haki, leo umetuambia njia iliyonyooka si nyingine ila njia ya Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Embu ufanye umma wa ndugu zetu na marafiki zetu waliumini na waluminati muslimuna wanaomwamini Muhammad wasiache njia ya haki iliyonyooka, nayo njia ya Isa. Isa ibn Maryam radhiallahu anhu. Yeye katika yeye kuna rehema, katika yeye kuna dalili za kiyama, katika yeye uko uzima, kwa namna maandishi yanavyotuambia. Tumesema haya na tumeyaomba tukiamini, tukisema sadaka la khairi. Tumeomba haya tukisema wabirahi wa taufik. Assalamu alaikum.
Amin.